Baada ya baba huyo kumpiga sana Nikita, kumtesa, kumbaka na kumlawiti, alimchukua na kwenda kuanza kumdumbukiza kwenye maji. Kwa hivyo akaona uamuzi sahihi kwake ni kuendelea kuficha maovu ya mume wake, kwa sababu alikuwa akimpenda sana mume wake. Mtoto huyu unayemwona mbele yako alibakwa na baba yake mzazi, jambo ambalo lilimpelekea kupoteza maisha. Mpenzi mtazamaji wa Iconic, leo nimekusogezea hadithi ya kusikitisha ya msichana aliyeitwa Nikita kutokea nchini South Africa, ambaye alibakwa na baba yake mzazi na kupelekea kifo chake. Unataka kujua ilikuwaje? Ongozana na mimi mwanzo hadi mwisho ili tukapate kufahamu ukweli. Nikita alizaliwa mwaka 2021 huko eneo la Eldorado, Soweto nchini Afrika ya Kusini. Alikuwa ni mtoto wa pekee katika familia ya baba yake na mama yake, na kipindi anazaliwa familia yake ilikuwa na amani, furaha na hakukuwa na changamoto yoyote. Japo baba yake hakuwa ni muongeaji sana, zaidi zaidi alikuwa ni mtu wa vitendo na ishara. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, mambo yalianza kubadilika taratibu taratibu, siku hadi siku. Waliishi maisha ya kawaida tu. Hali ilianza kubadilika kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda. Majirani walianza kusikia sauti za vipigo na ugomvi ndani ya nyumba yao. Baba yake Nikita alianza kuonesha ukatili kwa familia yake, na haikuwa kwa mke wake tu ambaye ni mama Nikita, bali hata kwa Nikita. Alikuwa akimpiga sana mke wake pamoja na mtoto, alikuwa akiwanyanyasa. Lakini kwa kuwa mama yake Nikita alikuwa akimpenda sana huyo mwanaume, ilimlazimu aendelee kuvumilia. Ambao walikuwa wakisikia kile kilichokuwa kikiendelea ndani ya nyumba yao, walikuwa wakimshauri mama yake Nikita ikiwezekana aweze kuachana na mume wake kutokana na hali iliyokuwa ikiendelea. Walikuwa wakimwambia kwamba endapo ataendelea kukaa na mwanaume huyo atakuja awafanyie kitu kibaya au hata kuwaua kabisa. Lakini mama yake Nikita, kwa kuwa alikuwa akimpenda sana mume wake, hakuweza kuwasikiliza na aliendelea na msimamo wake wa kuendelea kuishi na mume wake huyo ambaye alikuwa ni mkatili sana. Na ikafikia kipindi mama Nikita hakukubali kuendelea kusikiliza ushauri kutoka kwa majirani, kwani aliamini pengine watakuwa na wivu tu na ndoa yake na hawaitakii mema ndoa yake, bila kujua kwamba majirani walikuwa wameshaona tayari juu ya upofu wa upendo aliokuwa nao mama Nikita kwa mume wake huyo ambaye alikuwa ni mkatili. Mama Nikita aliendelea na upofu huo wa kimapenzi na kuhisi kama hakuna kitu kinachoendelea, pamoja na kuwa alikuwa akipitia mateso sana katika ndoa yake na familia yake kwa ujumla. Ikafikia kipindi akawa anamtetea mume wake kwa majirani hata kama ana makosa. Mama Nikita alipokuwa anaenda kazini na kumwacha mume wake nyumbani pamoja na mtoto, mume wake akawa anampiga sana mtoto, akimnyanyasa kila siku, na majirani ndio waliokuwa wakijua hayo, lakini kila walipokuwa wakimpa taarifa mama Nikita hakuwahi kuwasikiliza, kwa sababu tangu mwanzo aliamini kwamba majirani hao hawana lengo zuri na ndoa yake. Kwa hivyo aliendelea kusimamia msimamo wake wa kuendelea kumtetea mume wake kwa kusema kwamba hawezi kufanya kitu chochote, na hata kama akifanya chochote mbele yake, aidha akampiga mtoto au akafanya ukatili wowote kwa mtoto au kwake, bado akitoka nje anaendelea kumtetea kwa sababu alikuwa akimpenda sana. Mateso yale yaliendelea ndani ya nyumba na ikafikia kipindi majirani wakawa wanaona ni jambo la kawaida tu, kwani walikuwa wameongea vya kutosha, wamemshauri mama Nikita vya kutosha, lakini hakuweza kuwasikiliza na siku zote alibaki kusimama kumtetea mume wake. Japo kwa baadhi ya majirani walikuwa wakitamani sana hata wapate nafasi ya kuweza kumtetea Nikita, lakini hawakuweza kupata uwezo huo, na wengi wao wakabaki tu kusema kwamba kama mama yake muda wote anamtetea mume wake, sasa kwa nini wenyewe wajichoshe kwa kutaka kutafuta msaada ikiwa mama yake mzazi aliyemzaa hamuonei huruma mtoto wake? Lakini kuna moja kati ya wale majirani aliguswa sana na jambo lile, kitu ambacho kilimfanya achukue uamuzi wa kurekodi sauti ya Nikita pindi alipokuwa akipigwa na kuteswa katika nyumba ile. Sauti ya Nikita kutoka ndani ilikuwa ikisikika. Alikuwa akisema, "Baba, nisamehe, naombeni mnisaidie, naumia." Sauti hizo za manunguniko ziliweza kurekodiwa na jirani huyo. Aliamua kurekodi tukio la kinyama lililokuwa akifanyiwa Nikita kwa kupigwa na kunyanyaswa na baba yake.
Sauti hiyo ya upole na maumivu mara nyingi ilikuwa ikisikika ndani ya nyumba hiyo, lakini kwa siku hiyo jirani aliamua arekodi sauti hiyo, na lengo lake lilikuwa ni kwamba aje amsikilizishe mama yake na Nikita, pengine ataguswa na kuchukua hatua juu ya matukio aliyokuwa akifanyiwa mtoto wao. Basi aliporekodi ile sauti na kuja kumsikilizisha mama Nikita, bado mama Nikita hakuweza kumsikiliza, na hapo ndio alizidi kabisa kuwa na chuki na majirani kama hao ambao alikuwa akiwaona kama hawaitakii mema ndoa yake. Sasa ni upofu gani alikuwa nao mama Nikita? Mama wa Nikita aliendelea kumtetea baba na alikuwa hakubaliani kabisa na jambo la kwamba mtoto wake anateswa, japo alikuwa anajua. Na hii ni kwa sababu aliamini kwamba endapo mume wake atafikishwa katika vyombo vya sheria, basi ingemletea changamoto, kwa sababu alikuwa anampenda sana mume wake. Kwa hivyo akaona uamuzi sahihi kwake ni kuendelea kuficha maovu ya mume wake. Kwa siku, wiki, miezi, Nikita aliendelea kuteswa. Alikuwa akipitia mateso kama mtu mzima, kwani baba yake hakuwa na huruma hata kidogo na mtoto wake. Mara nyingi majirani walipokuwa wakimuona Nikita akiwa na alama pengine usoni au mgongoni au alama yoyote ya kujeruhiwa kwenye mwili wake na kujaribu kuhoji, familia hiyo iliendelea kutoa visingizio, ambapo mara nyingi mama alikuwa akisema siku nyingine kwamba kadondoka kwenye kiti, siku nyingine alikuwa anacheza akajigonga ukutani. Visingizio vilikuwa ni vingi sana. Sasa siku moja ambayo iliweza kubadilisha kila kitu ilikuwa hivi. Kama kawaida, baba alipoachwa na Nikita nyumbani, basi siku hiyo alimpiga sana mtoto, alimshambulia vya kutosha, kisha akambaka na kumlawiti baada ya mateso yote aliyokuwa amempatia. Baada ya baba huyo kumpiga sana Nikita, kumtesa, kumbaka na kumlawiti, alimchukua na kwenda kuanza kumdumbukiza kwenye maji na kumfanya apate wakati mgumu sana katika kupambania uhai wake. Ni jambo la kusikitisha sana, kwani mtu aliyekuwa akifanyiwa hivyo, kumbuka alikuwa na miaka 4 tu. Baada ya matukio hayo yote kutokea, majirani waliweza kutoa taarifa polisi, na mara moja polisi waliweza kufika nyumbani hapo maeneo ya Eldorado Park. Na walipofika walimkuta Nikita akiwa katika hali mbaya sana. Alikuwa amelala kitandani na alikuwa akiteseka sana kwenye kupumua, na alikuwa akiugulia maumivu, alikuwa na majeraha mengi kichwani, alikuwa ameumia sehemu za siri, na bado alikuwa amedumbukizwa kwenye maji. Kwa hivyo alikuwa na hali mbaya sana. Polisi walipofika pale na kujaribu kumhoji baba wa Nikita, baba huyo hakuwa na cha kujibu. Kwa hivyo polisi wakawakamata wazazi wa Nikita na kuwapeleka kituoni, kisha wakamchukua Nikita na kumwaisha hospitalini. Walipofika hospitalini, Nikita alipelekwa moja kwa moja ICU na kuanza kupatiwa matibabu haraka. Wakati huo baba wa Nikita alifikishwa mahakamani kwa kesi ya unyanyasaji, ubakaji na majaribio ya mauaji. Na mama wa Nikita yeye alishtakiwa kwa kesi ya kushindwa kutoa taarifa na kumtetea mhalifu. Wananchi wa Eldorado Park pamoja na mashirika ya haki za watoto kuanza kufuatilia kesi, huku wakiahidi kutokufumbia macho jambo hilo. Baada ya Nikita kuwa pale hospitali kwa muda mrefu huku akiwa na hali mbaya sana na madaktari wakipambania uhai wake, kwa bahati mbaya ikafikia kipindi kila kitu kikashindikana na Nikita akaweza kupoteza maisha baada ya majeraha na maumivu makali yaliyokuwepo mwilini mwake. Basi jeneza liliweza kuandaliwa. Mazishi yake yalikuwa ya huzuni sana kwa sababu alikuwa ni mtoto mdogo, lakini alikuwa amefanyiwa vitendo vya kikatili sana. Basi alizikwa na moja kwa moja sasa kila kitu kikabakia kwenye kesi za kutafuta haki juu ya kifo cha Nikita. Ilipofika tarehe 12 Agosti mwaka 2025, wazazi wa Nikita walifikishwa mahakamani tena. Ilikuwa ni siku ya kusikiliza maombi ya dhamana. Mamia ya wananchi walikusanyika nje ya mahakama wakisikiliza kuhusu uamuzi wa kesi hiyo, huku wakiwa wamebeba mabango ya kudai haki itendeke pamoja na mishumaa. Lakini vile vile walikuwa wakiimba nyimbo za maombolezo. Nikita hakuweza kuishi, alikuwa hajawahi kuingia darasani na hakuwa anajua hata kuandika herufi ya kwanza ya jina lake. Lakini leo imebaki hadithi yake akiwa bado ni binti mdogo sana. Na hiyo ndiyo hadithi ya Nikita.
Mpenzi mtazamaji wa Iconic, kutokana na stori hii, wewe una maoni gani? Tuandikie kwenye comment na sisi tutayapitia. Hii ni Iconic. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata video zetu zaidi pale tu tutakapozipandisha. Jina langu ni Justin Barabara. Asante.